Star TV habari.
Mtazamaji wa Big Star Online TV pamoja na msikilizaji wa Big Star FM, tupo hapa katika maonesho ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya, na nimetembelea katika banda la Wizara ya Kilimo, lakini nipo katika taasisi inayofahamika kwa kifupi kama TOSCI. Hapa niko na mhusika, ninazungumza naye.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Nora Limo. Tuko katika taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania. Taasisi hii iko chini ya Wizara ya Kilimo na iko kwa mujibu wa sheria ya mbegu ya mwaka 2003 kwenye kifungu cha namba 18 na marekebisho yake yaliyokuwa ya mwaka 2014. Taasisi iko na lengo la kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu bora. Hiyo mbegu kupatikana kwa mbegu bora kuna michakato mingi. Kwanza kinaanza kwa wagunduzi wale wa mbegu. Lazima wagunduzi wa mbegu waweze pia kusajiliwa na TOSCI na pia kuthibitishwa, yani kudhibitiwa ubora wao wa mbegu wakati wa ugunduzi. Ina maana kwamba lazima tuweze kuhakiki kwamba mbegu zao ziko ni mpya ambazo haziko tena katika mbegu ambazo tayari zilishawahi kufanya nini, kugunduliwa katika daftari letu la mbegu. Kwa hiyo hiyo ni moja, pamoja na kuangalia umahiri wa hiyo mbegu inafanyaje katika Tanzania katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni udhibiti ya ubora wa mbegu. Tukimaliza hapo kudhibiti, tukatoa cheti kwamba hii ni mbegu bora, tunaingia katika mchakato wanaochukua ile mbegu na kuweza kuizalisha hiyo kwa wingi ili kwamba iweze kuwafikia wakulima wengi, basi tunawadhibiti sasa. Kwa hiyo tunadhibiti na kudhibiti. Kwa sasa tunawadhibiti wale. Tunachokifanya tunawaandikisha na baadaye tunawapa mafunzo ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo mzalishaji wote wa mbegu lazima ajisajili kwetu TOSCI. Ndio tumepewa hiyo mandate na wizara. Na baadaye, baada ya kujisajili kwetu, ni lazima tuweze kujua kama hajapata mafunzo aweze kupata mafunzo ya uzalishaji wa mbegu. Na baada ya hapo tunadhibiti hiyo mbegu ikiwa shambani. Kwa tunaenda kwa mashamba yao yote ya mbegu, tunazunguka, tunakwenda karibu mara tatu katika msimu mzima wa mazao. Kwanza kabla ya kutoa maua, baadaye baada ya maua na baadaye kabla ya kuvuna, karibu mara tatu. Hiyo tunaweza kuangalia hiyo uotaji wa zile mbegu kwamba zimeotaje. Tukishajiridhisha kwamba ziko salama, zinakuja kama mbegu kweli kweli, basi tunakwenda tena kwenye ghala, tunachukua sampuli na kuleta kwenye maabara. Zinatusaidia sasa kujua kama hii mbegu kweli ina nguvu ya kuota yenyewe. Na pamoja na hiyo, tuna sheria zetu za mbegu zinatupa pia asilimia za uotaji. Ina maana kama mbegu ikipasi katika hali ya kupata uhalisia, inakwenda kwenye maabara ya uotaji, tunaangalia asilimia ile ya uotaji. Kama mahindi, lazima hiyo mbegu iweze kuota yenyewe bila kirutubisho chochote kwa asilimia 90. Basi hiyo ndio tunaisema kama ni mbegu, na tutampa yule mkulima cheti auze kama mbegu.
Asante. Sasa hapa katika maonesho ya Nane Nane, unazungumziaje maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2023 tofauti na miaka ile mingine?
Kwa kweli mwaka huu tumeona kitu cha tofauti, watu wamekuwa wengi sana na watu wameweza sasa hivi kuijua mbegu bora. Wakiona TOSCI wanatufahamu vizuri, wanatuuliza kuhusu mbegu bora, na sisi tunawaelekeza mahali pa kupata mbegu bora, tunawaelekeza kwenye makampuni pamoja pia na ASA kwamba wakanunue kule, kwamba wameshajua kwamba the mbegu lazima idhibitiwe ndio inakuwa bora. Kwa hiyo tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mkubwa, watu wanapita hapa, tunawapa elimu na wenyewe wanaelewa kwamba okay, ukitaka kupata mbegu bora lazima hiyo mbegu iwe na lebo ya TOSCI, na hiyo lebo inakuanguliwa. Ikisha kuanguliwa kuna taarifa pale unaweka kwenye simu yako hata ya kitochi, na baadaye utapata kujua kwamba hii mbegu kweli imethibitishwa ubora na TOSCI.
Wakati nimekuja, tumefika hapa kama Big Star FM pamoja na Big Star Online TV, ukaniambia kwamba kuna kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane kama TOSCI mnao ya kwenu, lakini pia pamoja na kauli mbiu hii ya kitaifa. Hapo zinahusiana vipi kidogo ukizungumzia zote kwa pamoja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hebu tuanze kwanza na kauli mbiu ya kwetu sisi kama taasisi. Inasema hivi: mbegu bora haigharimu, inalipa.
Nini maana yake? Maana yake ni kwamba unapokwenda kununua mbegu bora, hata kama ikiwa ghali namna gani, unakuja yani hiyo mbegu bora katika kuzalisha kwake itakuzalishia inatija kiasi kwamba lazima utapata mavuno ya kutosha. Ina maana kwamba itakulipa. Ni tofauti na watu ambao wanafunga masikio, wanafunga ufahamu, wanakwenda kununua mbegu ambazo au wanapeana mbegu na shangazi, mbegu ambazo haziko na ubora. Kwa hiyo mbegu ambazo haziko na ubora haziwezi zikawalipa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa namna yoyote, mbegu yoyote ikishakuwa ina lebo ya TOSCI, hata kama ikiwa ghali kiasi gani, nunua kwa sababu itakulipa. Nunua hiyo mbegu kwa sababu itakulipa. Ndio maana tunasema mbegu bora haigharimu, inalipa. Maana ile malipo utakuja kuona kama kulikuwa kuna gharama umeweza kutoa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunashukuru sana kwa hiyo kauli mbiu, inatusaidia.
Na kwa hii ya vijana na wanawake, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Ehe, hapo tuhusianishe pia vijana na wanawake, kwa nini wameweka kuwa msingi imara wa chakula?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukilinganisha hii kauli mbiu ya kwetu inayosema kwamba mbegu bora haigharimu inalipa, tunataka kuilinki sasa na hii kauli mbiu ya Nane Nane mwaka huu inasema vijana na wanawake ni msingi imara na wa mfumo endelevu ya chakula. Ina maana kwamba ili kupata mifumo endelevu ya chakula lazima utumie mbegu. Yaani chakula lazima kama unataka kuvuna kwa tija lazima utumie mbegu bora. Kwa hiyo ndio maana vinaoana kwamba mbegu hii bora inaweza kukuletea sasa mfumo endelevu wa chakula, kwa sababu unapoendelea kutumia mbegu bora utaendelea kuvuna kwa tija, chakula kitakuwepo na kitakuwa endelevu kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna uhusiano mzuri sana kati ya hizi kauli mbiu zetu mbili.
Asante. Sasa kuna manufaa gani ya maonesho haya ya wakulima Nane Nane kwa wakulima yani? Moja kwa moja manufaa gani hapo?
Kwa kweli kuna manufaa makubwa sana kwa hii. Ndio maana taasisi zote ziko hapa, wizara yetu ya kilimo iko hapa, pamoja na Mheshimiwa Rais naye atakuwa hapa. Ni kwa sababu ya kuona umuhimu wa maonyesho hayo kwa wakulima. Maonyesho haya yanawasaidia wakulima kujua nyenzo ambazo watatumia ili kupata kilimo chenye tija, ili kuweze kuvuna kwa ziada, ili waweze kupata kipato na chakula, na kama anavyosema mifumo endelevu ya chakula. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa. Mkulima hawezi kupata chakula bila kujua taarifa tulizonazo sisi. Mojawapo ni kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba chakula lazima utumie mbegu bora ili uweze kupata uendelevu wa chakula bora, lazima upate mbegu bora pia. Kwa hiyo mkulima lazima aje hapa. Tunamshauri anayesikiliza redio sahihi ya sasa, anayeangalia TV, tunamshauri kwamba aje kwenye Nane Nane hii ili kwamba aweze kujifunza kupata kilimo chenye tija kikubwa sana, atumie mbegu lipa.
Lakini pia jana wakati mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ni spika Dr. Tulia Ackson wakati anazungumza aliomba kwamba katika maonesho haya Nane Nane, maonesho yakiisha, basi sehemu ya mifugo ile na pia bidhaa za kilimo wao waendelee kubaki hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Sijajua kama na nyinyi TOSCI mtakuwa mnabaki hapa.
Hakuna neno hilo. Pia tukiwa tunahitajika kubaki tutabaki. Sisi kiu yetu kubwa ni wakulima wajue kwamba kuna mbegu bora na waweze kuitumia.
Lakini pia ombi hilo la Dr. Tulia mmelipokeaje?
Tumelipokea positively, tunahitaji kweli kubaki. Kwa hiyo tuna watu ambao tutaweza tukawaweka wakabaki kwa ajili ya hilo, kutoa elimu zaidi kwa wakulima kwa ajili ya kilimo bora. Lazima upate elimu ndio uweze kuvuna zaidi. Ina maana kwamba ndio yani gharama ile ambayo utatumia ni mpaka upate elimu. Mtu mwingine akiona eti kilo moja ya mahindi ni shilingi 14,000 anashtuka. Umeona? Lakini kwa namna moja ni wanasema kilo mbili shilingi 14,000 anashtuka, lakini hiyo kilo nani shilingi 14,000 unakuja kuilipa zaidi. Unakuja kuilipa. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, na sisi tunawashauri wakulima wa Mbeya waje katika mabanda haya, hasa banda hili la Wizara ya Kilimo, ili waweze kupata elimu kwa ajili hasa ya kupata kilimo chenye tija.
Kati ya wakulima wote ambao wamefika katika banda hili wamekuwa wakiwa na changamoto gani? Wamekuwa wakiuliza hasa maswali gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Walikuwa sana wanataka kujua mbegu gani itasaidia katika ukanda wao. Kwa Kwa hiyo walikuwa wanajua sana na namna gani watajua hii mbegu ni mbegu bora. Walikuwa na maswali ya namna hiyo yakiwa mengi, na sisi tukafurahi kwamba kwa sababu gani wameanza na wenyewe kujiuliza. Ina maana sasa sisi ndio majibu yao. Kwa hiyo tunawapa majibu kabisa kabisa ambayo yatawasaidia kufikia lengo lao la kupata tija katika kilimo chao.
Wito wako sasa kwa watu ambao wanatembelea maonyesho haya ya Nane Nane?
Asante sana. Wito wangu, mbegu bora haigharimu, inalipa. Tunaomba watumie mbegu ambayo imethibitishwa na TOSCI, na ukitaka kujua hiyo mbegu lazima uone lebo katika paketi yako ya mbegu, na hiyo lebo ina jina la TOSCI. Kwa hiyo ukipata mbegu ya namna hiyo una uhakika wa kwamba utavuna zaidi katika kilimo chako, utapata kilimo chenye tija. Asante, ndio wito wangu. Kwa hiyo njooni kwenye mabanda ya kilimo, njooni kwenye wizara yetu ya kilimo hii, mjionee namna gani mtaenda kupata kilimo endelevu kwenye mifumo endelevu ya chakula na imara, misingi imara na mifumo endelevu ya chakula. Waje wajionee. Tunafurahi sana, tunawapenda, tunataka kuwaona. Wakija hapa sisi wote tumeshasimama, tunataka kuwahudumia. Kwa hiyo karibuni sana. Mnaotusikiliza kwenye redio, kwenye TV, karibuni sana ili mpate kilimo chenye tija kabisa kabisa ambacho kinalipa.
Mtazamaji wa Big Star TV pamoja na msikilizaji wa Big Star FM Radio, ni katika maonesho ya wakulima Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na hapa nipo katika banda la Wizara ya Kilimo na nimetembelea taasisi ya TOSCI inayojihusisha na masuala mazima ya mbegu. Lakini pia nikusihi wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji kwamba endelea kuisikiliza Big Star FM, lakini pia tunapokea matangazo yako kwa bei nafuu, yani tuna punguzo la bei katika msimu huu wa Nane Nane. Bahati Nlula, nikutakie wakati mwema.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.